Und Dank sei dem Herrn. Paulus, Römer, dass wir hier seufzen und darauf warten,
Bwana asifiwe na shukuriwe. Paulo anaandika kwa Waroma ya kwamba tunaugua hapa tukingoja kuwa karibu na Bwana.
wenn wir
Waroma sura 8 mstari 23. Na wakati tunapoimba na tunaposikia nyimbo za utukufu, tunahitaji kwa moyo wote ili siku hiyo ifike
mitsingen, es uns dass Tag recht bald.
haraka.
Es muss dahin kommen,
Na inaomba tufikie wakati ya kusema kuja upesi Bwana Yesu.
komme bald.
Ufunuo sura 22 mstari wa 20.
Noch ein wenig,
Na kose hiyo inaweza kukamata muda fulani kwa ajili ya kufikia hali kama hiyo, lakini atakuja kwa maana imeandikwa.
aber er wird, so steht, die Stunde wird,
Saha itagonga
in der wir
ambamo tutakuwa na hitaji kama hiyo, na tutaweza kusema
und einfach sagen,
kuja upesi Bwana Yesu,
dass es uns allen auf Erden überhaupt
na hatutaweza kujisikia tena vizuri hapa duniani.
im Moment geht's uns sicher maßen.
Kwa wakati huu akose tungali najisikia vizuri kidogo, na inawezekana ya kwamba hatukubaliane na kitu hiki na kitu kile, lakini tuwe wazi na tuwe wenye haki.
Wir mögen uns diesem seid einmal so ganz
Nani ambaye anayehitaji ili aweze kupanda kwa Bwana?
Herrn schon sind einige,
Kuna wale walio hapa? Ndiyo, kuna walio hapa?
doch einige sind schon da.
Ndiyo. Oh,
Ich denke an den ganz alten,
ninawaza kuhusu huyo ndugu mzee aliyekuwa amekwisha kuvuka umri wa miaka 80 na ambaye aliyekuwa akihubiri siku zote ya kwamba mbingu ni ajabu, lakini wakati kifo ilitaka kumchukua huko, alifanya ili watu wote waweze kumwombea ili Mungu asiweze kumchukua.
weit über 80 hat, ist, transportiert, hat er alles beten sollen. Doch ja, vorher war alles
Mbele mambo yote ilikuwa ni nzuri sana, lakini wakati angepashwa kurudi mahali mambo yote iko vizuri, hakutaka, alitaka abaki hapa.
um er wollte, so soll es
Lakini haipashwi kuwa hivyo kwa ajili yetu.
unsere Worte und unser Zeugnis, unser Leben soll,
Maneno yetu, ushuhuda wetu na maisha yetu inapaswa kuwa mmoja na kukubaliana.
wenn wir sagen, wir lieben,
Wakati tunaposema Bwana tunakupenda, na hiyo inapaswa kuwa ni kweli.
dürfen das
Na hayo sasa haipaswi kuwa tu ni maneno, lakini inapaswa kuwa ni uhakika wa kiungu
sondern Realität aus sein.
kwa neema.
Wir sind dankbar, dass wir zusammenkommen.
Tunashukuru kwa maana tunakusanyika.
Ich bin jedes Mal, ich möchte fast das
Mara nyingi ninakuwaka nahitaji kuweza kusema kwamba nina haya wakati napowaona nyote hapa, na ninajua ya kwamba munafanya safari ndefu
wir sehen, weiß, dass Teil zurückliegt und um das
na munakuja ili musikie neno la Bwana.
zu hören. Welch ein Ernst und welch eine Gewissheit,
Ni umakini gani na uhakika gani ambayo inapaswa kuwa hapa katika yale inayotangazwa hapa?
welch eine Verantwortung.
Ni usimamizi gani ambayo inayoambatanishwa na hiyo?
Gott hat uns geholfen,
Mpaka sasa Mungu alitusaidia ili tutangaze tu yale ambayo itakayoturuhusu kuweza kusimama mbele yake.
wirklich nur das zu verkünden. Wenn ich alles
Kama ningeweza kusema yote na kuweza kujua yote kwa uhakika kama hiyo,
und wüsste, wüsste ich alles ganz gewiss.
ninaweza kujua yote kwa uhakika. Utangazaji ni kweli toka A mpaka Z.
Von A, ob wir mit der Verkündigung,
Swali ya pili ni kuweza kujua kama tunakubaliana siku zote na utangazaji.
zweite Frage. Aber bei Gott ist ja alles möglich.
Hiyo ni swali ya pili.
Er
Lakini pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana. Anaweza kutupatia mafunzo na anaweza kutuongoza ili mambo hayo mawili yaweze kukubaliana kutembea pamoja.
kann uns da nicht versäumen,
Singeliweza kukosa kuweza kuwakaribisha nyote,
willkommen zu heißen. Und ihr wisst, ich habe es
na mnajua kwamba nimekwisha kupanga lengo ya kuweza kuwa hapa siku zote katika kila weekend ya kwanza,
jedes erste Wochenende und wenn ihr kommt, dass wir gemeinsam Gottes
na nafurahi kwa maana mnakuja ili tuweze kuchunguza sisi sote pamoja neno la Mungu.
von
Na wakati napowaza gisi tunakuja hapa kutoka mbali na karibu ili tuweze kusikia neno la Mungu,
möge es nichts als Gottes Wort sein.
dass wir von Anfang.
na ili liweze kuwa neno la Mungu ambalo tunaweza kusikia toka mwanzo mpaka mwisho.
Und dann sehe ich heute auch
Na kisha ninaona dada yetu mpendwa Fox aliyekuwa mgonjwa mpaka kufa na ambaye alikuwa akihitaji aweze kurudi nyumbani katika utukufu, lakini Mungu aliruhusu aweze kurudi tena hapa.
Tode und die gern heimgehen.
Mungu akubariki.
Ich erinnere mich noch des Besuches im Krankenhaus.
Ninakumbuka wakati nilipomtembelea kwenye hospitali, kwa namna ya kimwili hatuna matumaini, lakini Mungu alifanya ili iweze kuwa hivyo.
Hatten wir alle Hoffnung. Trotzdem hat, wenn wir es
Na kama tunaweza kusema Bwana, mapenzi yako ndiyo yafanyike, na kama tunaiwazia kweli kweli, mara nyingi tunaisema lakini hatuiwazie,
und es auch manchmal, wenn es aber von Herzen
lakini kama inaweza kusemeka kwa moyo na kama tunaiwazia.
und wir es meinen,
Na wakati nilipojua na kusikia kwamba unapaswa kuja tena hapa, niliwazia kuhusu barua ambayo iliweza kunitumia kwa wakati uliopita. Nataka kuisoma.
Gebet eines,
Ombi la mtumishi wa Yesu.
du hast mich, Herr, gerufen, in deinem Dienst zu stehen.
Uliniita Bwana
An dein
ili niweze kuwa katika kazi yako kwa kutembea kwenda kwenye kiti chako.
lass mich flehen. Hilf,
Acha basi niweze kuita kwa kuabudu.
dass du der
Niruhusu niweze kutangaza wokovu uliopatia ulimwengu, na ili nafsi nyingi zikupate wewe ambaye unayezipenda na kuziongoza.
Lass mich die Liebe leben
Fanya niweze kuishi upendo ambao ulionipenda siku zote,
und lass mich,
na uniache niweze kutangaza furaha ambayo unayotoa.
ob auf
Hata kama maadui wanaamka
und meine Kraft zerbricht,
na nguvu zangu zinapovunjika,
machst das Leid
unafanya mateso kuwa sifa, unafanya giza yote kuwa nuru, na unanishika kwa mikono ya nguvu ili nisimame
Nebel in Händen, lässt mich den Dienst voll.
niweze kuwa macho, na unaniruhusu niweze kutimiza kazi ambayo unanitayarishia.
Oft
Ninaiangalia mara nyingi,
schaue ich darauf, ich habe es auf meinem Schreibtisch eingerahmt,
niliweza kuilinda katika ofisi yangu, niliitoa ili niweze kuisoma tu hapa.
es nur rausgenommen, das
Ni hitaji yangu iliyo ya bei kali.
für mich bedeutet alles
Kwangu mimi hiyo inamaanisha yote. Kristo ni uzima wangu, na kifo na kufa kwangu iwe faida.
und Sterben sei mein Gewinn.
Tushaka isema hapa na kurudilia kama tunaishi pamoja naye na tutakufa pia pamoja na yeye, ni kusema tutaweza kuingia katika utukufu.
Das heißt, wir haben sehr gute Nachrichten.
Tuna maneno mazuri kutoka mahali pote. Watu wanataka kusikia neno la Mungu kama vile haijawahi kuwa mbele,
Wir hoffen, dass eine Ernte
na tunahitaji ili wakati wa mavuno ya kweli iweze kuanza,
Zeit, in der
wakati wa mavuno ambamo nafsi nyingi zinapashwa kurudishwa na kuchukuliwa katika ufalme wa Mungu.
auch heute Morgen
Asubuhi hii tena niweza kupata simu kutoka Kenya,
aus, und das ist eine Gruppe, die haben
na ni kundi ambayo iliweza kutayarisha makampani za kimadhehebu, makusanyiko kwa ajili ya Billy Graham, Osborne na hiyo mambo yote iliyofanyika katika hao watu wa majina makubwa.
für namhaft
Na isemeka kuhusu mimi mara leo waliweza kuniuliza asubuhi hii kama ningepasha kuja na akose kuweza kuzungumza huko weekend ya pili ya mwezi wa tatu kwa kundi kama haijawahi kuwa mbele.
gefragt und heute am 2. dort vielleicht wie nie zuvor. Gott öffnet,
Mungu anafungua milango, anafungua milango.
er öffnet. Sein Wort wird nicht leer zurückkommen.
Neno lake halitarudi bure, hatarudia bure.
Wird aus zu es.
Anafungua milango mikubwa na milango midogo. Neno lake haliwezi kurudi bure, lakini napaswa kutimiza yale ambayo aliweza kutuma. Na tunahitaji ili
Wird mich da
Bwana aweze kutusaidia. Ndio tukijua kwamba wakati wa neema ingaliki, hakuna mtu atakaye nikubalisha kwamba wakati wa neema ishakapita au ya kwamba imekwisha kumalizika.
zu Ende.
Hapana.
Unser Herr hat sich
Bwana wetu alisema yeye mwenyewe ya kwamba mtumike, mtende wakati mpaka nitakapokuja, na wakati wa mwisho atakapoingia, na hapo ndipo mlango utakapofungwa, na si sote tutakuwa karibu na Bwana.
und dann
Lakini pia kuna mahitaji ya maombi, na mahitaji ya maombi sana sana ya ambayo yaliweza kutumwa kwetu kupitia simu, tutaweza kuileta tena leo kwa Bwana.
Auch noch nicht alles
Yote haiwezi kusemeka
gesagt werden.
hapa mbele.
Es läuft
Kuna yaliyo mazuri na mabaya
einander, das Gute, das Böse und besonders
ambayo yanayotembea pamoja, na sana sana wakati Mungu anapojitayarisha kuweza kufanya kitu fulani cha utukufu, adui atafanya yote ili aweze kuzuia kazi ya Mungu au kitendo cha Mungu, kazi ya Mungu.
tun, dann die Sache Gottes, aber nicht in uns oder aus
Lakini sio sisi wenyewe au kwa kukubalishwa kwetu sisi wenyewe, lakini kwa kunyanyua macho yetu kwa Mungu ndipo tunaweza kumwambia kwa kukubalishwa, Yesu ni mshindi.
wir es auf Jesus. Mögen die Dinge sein,
Mambo yaweze kuwa gisi yalivyo, lakini kama tumegeuka kuwa uzao wa Abrahamu kwa neema,
wenn wir dann schauen
hatuangalie yale iliyo mbele ya macho yetu, lakini tunaangalia yeye aliyetoa ahadi,
die, der hat. Und wir schauen
nasi tunamwangalia kwa imani.
auf ihn,
Tunaangalia kwa imani yeye kama vile tunavyomuona, na tunaishi katika ukubalishwa, na tunaishi katika ukubalishwa ya kwamba atatimiza yote ambayo aliyoahidi.
erfüllen wird.
Waroma 4:21. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Imani ndani ya Mungu, imani ndani ya Mungu inaambatanishwa na ahadi ambazo alizopatia taifa lake ndani ya neno lake.
Gegeben hat. Und wir kennen Gott,
Nasi hatujue Mungu kwa namna ingine
den treuen,
ila kama Mungu mwaminifu na wa kweli,
der sein Wort nicht und nicht brechen
ambaye hawezi na hataki kuweza kukosa kwa neno lake na kuweza kuliharibu. Lakini kama vile tulikwisha kusoma mara nyingi katika barua kwa Waebrania ya kwamba aliweka juu yake kiapo,
mit einem Eid bekräftigt hat. Vielleicht soll
tabia isiyoweza kuvunjika ya mapenzi yake. Akose nitaka kusoma hiyo
Stärkung und die
na kuwekwa nguvu kama hiyo ya imani, na tunahitaji hiyo sisi sote, tunahitaji sisi sote hiyo.
brauchen manchmal
Mara nyingi tunawaza ya kwamba inaweza kuwa nda hivyo, so sisi sote tunahitaji kuwekwa nguvu tunahitaji kuweza kuwekwa nguvu ya imani yetu. Ndani ya Waebrania kwenye sura 6 kuna maneno haya ya ajabu.
sechsten Kapitel stehen
Waebrania kwenye sura 6 sana sana kwanza kwa mstari wa 15.
und
Waebrania 6 kwanza kwa mstari wa 15.
Und auf diese Weise harrte
Na hivyo kwa uvumilivu alipata ile ahadi,
langte das Verheißene.
akapokea yale iliyokuwa ameahidiwa.
Hören bekannt
Mstari wa 16, kwa maana watu
hören und der Eid,
wanaapia mkubwa kuwapita wenyewe, na kiapo kinakomesha mabishano yote
dass alle geschlossen ist,
na kuhakikisha maneno. Mstari wa 17,
bis auf
kwa neno lile Mungu akitaka sana kuonyesha wenye kurithi ile ahadi namna mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
anderem Grade tun wollte, als Bürge mit einem Eid
Mstari wa 18, hata
damit wir durch zwei
kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, katika hivi Mungu hawezi kusema uongo,
änderliche denen Gott kann, eine starke,
tupate faraja yenye nguvu
wir, die wir unsere
sisi tuliyokimbilia,
die uns eröffnete Hoffnung zu ergreifen.
tuweze kukimbilia tumaini yale ambayo yaliyowekwa mbele yetu.
Und herrliches Wort.
Ni maneno gani ya ajabu na ya utukufu! Na hiyo haiko tu kutufariji, lakini inatuweka nguvu, inatupatia uaminifu katika imani yetu, inatusimamisha na inatupatia bidii mpya ili tuweze kutumikia na kufuata Bwana,
Dem Herrn zu wissen,
kujua ya kwamba kama vile alivyoahidi Abrahamu na kisha akaitimiza, naye atafanya hivyo kwa neema kwa ajili ya waamini wote.
so wird tun. Gott hält
Mungu anashika ahadi zake.
Mbingu itaanguka kuliko yeye kunidanganya kwa neno lake.
Die mich täuscht,
Kwa nini?
Gott uns
Kwa maana gani Mungu alituongoza kwa namna ambayo tunaweza kuweka umuhimu juu ya neno lake na sio juu ya matafsiri au maelezo ambayo inaweza kuwa kwa namna hivi leo au inakuwa tena kwa namna nyingine kesho, lakini juu ya neno lisiloshindwa linalosimama imara milele na milele, la milele ambalo haliwezi kuweza kutikisika, la Mungu. Na ni juu ya neno hilo ndilo tunabaki tukijengwa kwa neema.
Wenn wir ohne zu urteilen
Kama tunaweza kupiga jicho nyuma huko kuhusu mambo ambayo yote yamekwisha kufanyika na kutendeka katika wakati wetu kwa namna ya tafsiri, tunaweza kushukuru Bwana kwa maana alitulinda ndani ya neno lake.
dann dürfen wir halten hat. Ich hatte kein,
Si kukuwa na maneno ya jioni hii, lakini kwa sababu ya mazungumzo mafupi nilikuwa pamoja naye yo na ndugu Kupfer,
aber aus dem die Tatsache
nilitaka niweze kuonyesha kitendo ambacho tuliweza
oder vertraut
kujuana kupitia huduma ya ndugu Branham. Ni kusema alama ya mwisho ambayo Bwana aliyopatia kanisa lake, kama vile wakati wa mbele kwa taifa la Israeli na kwa Wasamaria na kwa wakati wa Abrahamu, akifunua mawazo ya mioyo.
Herzen offenbarte. Und wir wissen,
Na mnajua vizuri
dass es Brüder gibt, die da
ya kwamba kuna wandugu wanaokwenda kwa kushoto na kwa kuume, wanaenda mbali na ushuhuda wa maandiko matakatifu.
Und wenn hier geschrieben
Na kama inaandikwa hapa ya kwamba katika siku ambamo mwana wa mtu atakapojifunua, na wakati ndugu Branham anaposhilinganisha na hiyo, wanasema sasa, oh, mnaona alikuwa ni yeye, oh, alikuwa ni yeye.
Aber
Lakini kama tunaweza kuangalia kwa makini sana maandiko matakatifu, tunapashwa kufanya tofauti katikati ya Bwana Yesu na huduma ambayo iliyotimilika kupitia jina lake.
dann können wenn wir das
Lakini kama hatuwezi kufanya tena hivyo, sijue kama tunaweza kufanya tena nini.
Und das muss uns
Na hiyo inapashwa kuingia ndani ya mwili wetu na damu yetu. Hiyo inapashwa kupenya ndani ya nafsi yetu na roho yetu, ndani ya mafuta ya mifupa yetu na miguu yetu, ili tuweze tubaki tukiwa nguvu na tukijengwa juu ya neno la Mungu siku zote. Mbele tuweze kurudi katika Luka 17 na Mathayo 24. Mniruhusu niweze kuwaonyesha ya kwamba hauwezi kusoma maandiko matakatifu kwa akili yetu au katika urefu tu wa masura yote nzima, lakini inaomba ufunuo wa Roho ili iweze kuweka mambo yote kwa nafasi yake inayostahili.
dem Verstande nach, an den sie gehören. Wenn wir von dem Kommen des Herrn
Wakati tunaposoma kuja kwa Bwana katika maandiko matakatifu, tunaiona mahali nyingi katika mainjili na katika mabarua na sana sana ndani ya Ufunuo.
wir es in den doch einige Male. Immer wieder wird darauf
Inasemeka mara nyingi, kwa mfano katika Ufunuo 16.
hingeoffenbart,
Nitaweza kusoma tu andiko fulani za Biblia iweze kuwaonyesha kitu fulani.
möchte euch dadurch
Niwaonyeshe kitu fulani.
offenbaren
Ufunuo sura 16 kwanza kwa mstari wa 15.
10, Vers Seht, ich komme.
Tazama, ninakuja kama mwizi.
Selig ist, wer
Heri yeye anaye kuwa macho na kutunza mavazi yake, asiende uchi,
seine bereithält, und man
watu wasione haya yake.
nicht zu sehen bekommt.
Na hiyo ndio inaandikwa hapa katika Ufunuo 16 mstari wa 15.
Geschrieben. Wir hätten schon eigentlich
Kwa hiyo tungeliweza kumekwisha kusoma katika sura 14 naifanya sasa
Offenbarung 14, Vers 14.
ili tusiweze kusahau hiyo pia. Ufunuo 14 mstari 14.
Und
Kisha nikaona, tazama, wingu nyeupe, na juu ya wingu ile ameketi mmoja mfano wa mwana wa mtu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake upanga mkali, na kadhalika na kadhalika. Tunasoma sasa sura 19.
Hier wird von 1 das Hochzeitsmahl
Hapa karamu ya harusi inafanyika katika, inaandikwa katika
19 von Vers
mbingu, inaandikwa kwanza kwa Ufunuo sura 19 mstari wa kwanza. Nyuma ya maneno haya nikasikia sauti kama sauti ya makutano makubwa, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu ni za Bwana Mungu wetu, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kisha inaandikwa kwa mstari wa 9,
Dann sagte er zu mir,
naye akaniambia, andika, heri walioitwa kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Hier ist das
Hapa karamu ya harusi inaandikwa hapa kwamba tazama, inaandikwa kwamba tazama nakuja akija na mawingu. Hapa yote ikiwa
das Hochzeitsmahl
na maelezo kituonyesha jinsi karamu ya harusi.
Offenbarung im 21.
Na ndani ya Ufunuo kwenye sura 21 tunasoma kwa mstari wa kwanza, tunasoma mbingu mpya na dunia mpya. Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza. Na hapa kisha inaandikwa, nikaona Ufunuo 21 mstari wa kwanza, nikaona mbingu mpya na dunia mpya, kwa maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Einen neuen mehr da. Wenn wir
Sasa kama tunaweza kuchunguza mwendeleo huo katika sura 19 mstari wa kwanza mpaka 10, karamu ya harusi inasemeka kwanza kwa mstari wa 11, Bwana anashuka, vita ya mwisho inafanyika, malaika wa mbingu wote wanajikusanyisha, kwamba tunaweza kusoma kwanza kwa mstari wa 17, ili waweze wanashuka hizo nguvu zote za mbingu ambayo waweze kula hiyo falme, mwili wa falme na watawala wa dunia, na vita ya mwisho nakuja ili waweze kuweka mwisho juu ya mambo yote.
19 von Vers 1
Na kisha kwa sura 20 kwanza kwa mstari wa kwanza, ufalme wa miaka 1000 inaelezewa pale na kuja kwa miaka 1000. Na kisha kwa mstari wa 7 inaandikwa, wakati miaka 1000 itakapomalizika, shetani atafunguliwa kutoka gereza yake, na kisha kuna kuja hukumu ya mwisho kwanza kwa mstari wa 11 kwa mwisho ya sura 20.
Ende des 20.
Na kisha kwa mstari wa kwanza ya sura 21 inahusu mbingu mpya na dunia mpya. Na kisha kwenye mstari wa pili mji mtakatifu Yerusalema mpya ambayo inayoshuka toka mbinguni toka kwa Mungu,
Herabkommt, ausgestattet
ikivalishwa na kuvaa kama vile bibi harusi aliyevaa kama bibi harusi. Na sasa
Wenn ich euch nach all diesem
hamwezi kushangaa kidogo, kwa maana japokuwa hayo tunaweza kuwasomea kwenye sura 22 yale ambayo niweza kuwasomea mbele ya sura hiyo yote. Ufunuo sura 22 tunasoma hapa kwenye mstari wa 6. Ufunuo sura 22 mstari wa 6.
Offenbarung 22,
Ufunuo sura 22 mstari wa 6.
Dann zu mir, diese Worte
Akanambia, maneno haya ni amini na kweli,
und wahrhaftig.
Na Bwana Mungu
Der Prophetengeister
wa roho ya manabii watakatifu
seinen Knechten
alituma malaika wake kuonyesha watumishi wake maneno yaliyopashwa kuja upesi. Mstari wa 7, tazama ninakuja upesi. Heri yeye anayeshika maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Wenn
Sasa kama unaweza kupanga hiyo yote kwa ikifatana, hiyo yote inaweza kuvalana na kutembeana moja na ingine na moja baada ya ingine, na kisha baada ya sura 19, sura 20, sura 21 na kisha kunakuja sura 22.
so herrlich Und wenn
Na kama kwenye sura 20 tunaweza kuona hukumu ya mwisho na tunaona kiti cheupe, vitabu vikafunguka na kisha kitabu cha uzima, na watu wote wakahukumiwa, Na mtu yeyote ambaye hakuonekana akiandikwa katika kitabu hicho cha uzima akatupwa katika ziwa la moto. Ufunuo sura 20 mstari 15. Hiyo ndiyo kifo cha pili. Na hapo sasa baada ya hiyo kuna kuja mbingu mpya na dunia mpya, na mambo yote inatembea moja kwa moja baadaye hiyo. Na kisha kuna kuja sura 22 ambayo inayoturudisha tena upya katika wakati, ndani ya wakati.
Zurückversetzt.
Kwa sababu gani? Kwa maana inahusu tena miezi, na utawasomea hapo na umilele haina miezi. Hapa kwenye mstari wa kwanza ya sura 22 ya Ufunuo mstari wa kwanza.
Von Vers 1 zeigte er mir
Kisha akanionyesha mto wa maji wa uzima wenye kung'aa kama bilauri,
Gottes und
ukitoka katika kiti cha ufalme cha mwana kondoo na cha mwana kondoo, kiti cha ufalme cha Mungu na cha mwana kondoo.
Stromes
Mstari wa pili, katikati ya nchi, katikati ya njia yake ya ule mto, upande ngambo na ngambo, ulikuwa mti wa uzima unaozaa matunda namna 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huu ni kuponyesha mataifa.
Zustand tausendjährigen
Hapa inaonyesha kuhusu miaka 1000. Hapa ikionyesha uhakika 100%. Naweza kuwaleta katika Ezekieli 47 inayokuwa na maneno hayo mamoja na hayo matamshi hayo mamoja, lakini nasoma hii andiko ya Biblia kwa sababu ya kukamatika, ili ituonyeshe ya kwamba hatupaswi kusoma Biblia kama vile kitabu au gazeti fulani, lakini tunapashwa kuwa na mamlaka ya kiungu, kuwa na uwezo ya kiungu na kuweza kuonyesha mpango ya wokovu wa Mungu wetu kama vile ilivyostahili. Hapa katika Ezekieli 47 ningetaka kuweza kuwasomea shahiri inayolingana na Ufunuo sura 22. Hapa iko katika Ezekieli 47 kwanza kwa mstari wa 12 ikilingana na Ufunuo 22.
Aber werden an seinen
Mstari wa 12, na kwa mto
Seiten
kwa ukingo wake, kwa upande huo na kwa upande ule, kila mti wa chakula utaota, majani yake hayatakauka wala matunda yake hayatakosa. Utatoa matunda yake kila mwezi, kwa sababu maji yake yatatoka kwa pahali patakatifu. Hiyo tunaweza kusoma hivyo katika Ufunuo sura 22. Ni kweli neno la Mungu linatembea moja kwa moja katika mambo yote. Turudie katika maneno ya jioni katika mambo yote, katika Luka sura 17.
Möchte mit Absicht, weil es
Na nasema hiyo kwa utashi, kwa maana inahusu maneno ya mafundisho, kwa maana nataka kuzungumza polepole kuhusu Injili. Inaomba kuwa kitu fulani inao kama moto na pia mambo ya furaha, lakini wakati unapoonyesha yale iliyo ya lazima juu ya mambo iliyo ya unabii au ya kimafundisho, inaomba kuifanya kwa namna iliyo wazi, ili
dass der Letzte dem folgen,
wa mwisho aliyekuja aweze kusikia na kuelewa. Umuhimu
in Lukas
katika Luka sura 17 ambayo ndugu Branham naye aliweza kuonyesha iko katika shahiri mpaka kwa 30, lakini inapashwa
um der Wahrhaftigkeit
kwa sababu ya ukweli niweza kusoma mambo hayo yote katika ujumla wake. Mnajua kwamba shairi ya 30 ilikuwa ikiwekwa kwa nafasi ya kwanza, kama vile pia katika Ufunuo sura 10 mstari wa 7 ilikuwa ikiwekwa sana sana kwa nafasi ya kwanza mbele ya shairi zingine zote.
siebente Vers hervorgehoben
Lakini mnajua yale ambayo iliyo kwa ajili yetu katika mahali hapa, tunataka ili tuelewe namna gisi ilivyo, na kupitia hiyo maneno hayo ndipo tunaweza kuelewa kila shahiri inamaanisha nini na inalinganishwa na nini, kuweza kuwa wazi.
klar,
Kama nataka kujua
was in Vers 30
Shahiri ya 30 ya Luka sura 17 napasha kuniruhusu niweze kusoma kwanza kwa mstari wa 25 mpaka 35 kwa mfano. Na hapo sasa ninaweza kuwa na sura hiyo ambayo inayohusika ikiingizwa katika hizo shahidi zingine zote.
Nicht mehr zu deuten,
Na hapo sasa sina hitaji ya kuweza kutafsiri au kuweza kuleta mawazo mengine, ila tu kuweza kuamini na kukubali yale ambayo tunayoambiwa. Tusome Luka 17 kwanza kwa mstari wa 25. Luka 17 mstari wa 25.
Er aber noch vieles
Lakini sharti ateswe maneno mengi kwanza
und wie es
na kukataliwa na kizazi hiki. Mstari wa 26. Kama ilivyokuwa siku za Noa ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa mtu. Mstari wa 27. Walikula, walikunywa, walioa, waliolewa,
verheiratet.
hata siku ile Noa alipoingia katika safina,
Arche ging,
na gharika ilikuja ikawaangamiza wote.
kam Untergang brachte.
Mstari wa 28.
Ebenso, wie es in
Tena kama ilivyokuwa siku za Loti, walikula,
man aß trank, man
walikunywa, walinunua, waliuza, walipanda, walijenga. Mstari wa 29.
an
Lakini siku ile Loti alipotoka katika Sodoma, moto na kibiriti zikatoka mbinguni zikawangamiza wote.
Lot aus Regen, Schwefel
Tutambue
beide bei
ya kwamba hayo mawili kwa Noa na kwa Loti
Male Vernichtung,
ilikuwa ni kuangamiza wote.
der eine
Mmoja aliingia ndani ya safina, mwingine alitoka Sodoma.
gegangen. Aber
Lakini hayo mawili, hukumu ilikuwa ikifanyika hapo nyuma ya mambo hayo. Tunasoma sasa mstari wa 30.
ebenso auch an dem
Kama vile itakuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa mtu.
Ich lese den
Nasoma tena hiyo shahidi na kisha naendelea kuna kusoma kwangu.
wird es
Kama vile mstari wa 30
an welchem Sohn sich
itakuwa vile kama vile itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa mtu. Mstari wa 31.
dem Dache ist,
Katika siku ile yeye aliye juu ya dari ya nyumba na vyombo vya ndani ya nyumba asishuke kuviondosha
zu holen. Und
au kuvitwaa. Vile vile naye aliye katika shamba asirudi nyuma. 32.
denkt
Kumbukeni mke wa Loti. 33.
Leben
Kila mtu anayetafuta kuokoa roho yake au uzima wake ataupoteza, naye anayeutoa uzima wake atauponyesha.
dem wird bleiben. Ich
34. Ninawaambia ninyi, katika usiku ule watu wawili watakuwa juu ya kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
betreffenden Nacht werden der eine
35.
zwei an der
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. 36.
da er ihm die Jünger
Watu wawili watakuwa katika shamba, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. 37.
antwortete
Wakajibu wakamwambia, pahali gani Bwana?
Aas liegt, da sammeln sich die Geier.
Akawambia, mahali mwili ulipo ndipo hapo tai watakusanyika. Hapo ndipo watai watakusanyika.
Insgesamt
Hapo maneno hayo iko wazi
dem Menschensohn drei, ich nenne es mal,
na muna uhusiano ya mwana wa mtu, kama za kusema kwamba vile ni matamshi mengine.
Menschensohn
Ya kwanza, wakati mwana wa mtu atakapoonekana. Ya pili, wakati mtakapoona mwana wa mtu akikuja juu ya mawingu ya mbingu. Ya tatu, wakati mtakapoona alama ya mwana wa mtu mbinguni au katika mawingu. Inaomba kuweza kupanga mambo hayo matatu ndani ya Biblia na kuipanga katika Biblia ili uweze kujua katika hali gani yanaingizwa ndani. Na hapa ndani ya Luka sura 17 inaonekana kuwa wazi kwa ajili yetu sisi sote. Kulikuwa Noa, Mungu alimfunulia yale ambayo pasha kufanyika. Yeye alikuwa ni nabii, alionekana akiwa na ujumbe, na kisha hiyo wakati ya mahubiri ambamo safina iliweza kujengwa, wakati afika kwa mwisho wake, na kisha Noa akaingia katika safina na siku 7 zikamalizika, na nyuma ya siku 7 kubomolewa au uharibifu ikafanyika.
Es war keine
Hapa haihusu tafsiri au mahubiri, lakini inahusu kitendo cha Mungu ikilingana na yale ambayo aliyokuwa ametangaza, ni kusema ya kwamba mvua ingepasha kunyesha.
Es war niemand
Hakuna mtu aliweza kuzunguka safina na kusema oh, wapendwa, nataka kuambia kitu fulani, tazama sasa habari.
so ist die Geschichte,
Lakini
sie haben nicht gehört
hawakusikia, waliishi,
und haben es gesehen, was geschah.
lakini wakaona yale yaliyokuwa yamefanyika. Ni kusema neno la Mungu lilikuwa likitimilika waziwazi, na ni hiyo ndio inahusika, lakini siyo tafsiri, lakini utimilifu iliyo wazi ya neno la Mungu.
Darauf kommt nicht auf
Kulifanyika nini wakati wa Abrahamu na wakati wa Loti ambao waliokuwa wakiishi kwa wakati moja? Tofauti ni kwamba Abrahamu hakukuwa yeye Sodoma, lakini Loti alikuwa ameitwa ili atoke ndani.
Abraham überhaupt was geschah.
Lakini kulifanyika nini? Siku hiyo moja ambamo siku hiyo Loti alipotoka Sodoma, ndipo kulikuwa mvua na kiberiti, mvua moto ikawaka, moto ikawaka na ikaunguza yote ambayo ilikuwa pale, na mke wa Loti aliyeangalia pembeni yake, nyuma yake, akageuka kuwa nguzo ya moto, nguzo ya chumvi, samahani. Na pale sasa hakuwa tafsiri, lakini ilikuwa ni utimilifu ya uwazi wazi kuhusu yale ambayo Mungu alikuwa amesema. Ni kweli au hapana? Na sasa tuna ahadi ya nabii Malaki inayohusu siku ya Bwana ambayo itakayokuja na itakayowaka kama vile tanuru.
Ofen.
Waovu wasio na Mungu, wasiogopa Mungu, watu wasio na Mungu watakuwa kama vile nyasi na
Das
magugu, na moto wa Bwana utaunguza. Nitaka kusoma tena hiyo iliyo katika Petro wa pili sura 3,
wir alle, die wir ja so neutestamentlich orientiert sind,
ili sisi sote tulioongozwa katika Agano Jipya tuweze kushika hayo. Petro wa pili sura 3 mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi.
ihm werden die
Katika siku ile mbingu zitatoweka na sauti kubwa. Kupitia ndugu Kupe niliweza kuwa kwa haraka, unapaswa kutafsiri, utatafsiri ndugu Kupe. Petro wa pili sura 3 mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi.
an ihm werden die Himmel
Katika siku ile mbingu zitatoweka na sauti kubwa, na viumbe vya halisi vitayeyushwa kwa moto mkali, na nchi na kazi zilizo ndani yake zitateketezwa.
Feuer aufgehen. Dann
Na kisha kwa kuja hadi mbele siku hiyo ya kuogopesha Bwana iweze kuja, ambayo itakayowaka kama vile tanura. Bwana alisema, tazama,
ich sende
nitawatumia nabii Eliya.
Und wenn dieser Zeitabschnitt
Hiyo ilikuwa ni Malaki sura 4 mstari wa 5. Na wakati hiyo muda ya huduma hiyo itakapokuwa imemalizika, kutakuwa kumalizia kwa moto. Na hapo sasa moto inapaswa kushuka, na kama moto haishuke, ni kusema Mungu hakusema yale anataka kusema, au hakutaka yale, au hakutaka kusema yale aliyosema. Lakini wakati watu wanapowazia ya kwamba mambo yote ilimalizika kupitia huduma ya ndugu Branham, napaswa kusema ya kwamba hiyo ilikuwa tu ikianza, kwa maana Wakati aliporudia nyumbani kwake katika utukufu, ulimwengu yote ya kisehebu wote walijua ya kwamba kulikuwa mtu mkubwa wa Mungu, William Marion Branham, mtu mkubwa wa Mungu ambaye hakuna mtu anaweza kulinganishwa naye, lakini hakuna mtu aliyeweza kujua kitu fulani kuhusu ujumbe wa kiungu, kuhusu Eliya, kuhusu kurudishwa kwa mambo yote ambayo mpasha kuja.
Religiöse von einem Musste, hat niemand etwas gewusst.
Na sisahau siku ambayo katika mwezi wa 4 mwaka wa 1966 na kisha tena baadaye katika mwezi wa 12 69 nilikuwa nikikaa pamoja na dada Branham tukizungumuza na ndugu na dada Stetsliff.
Vergesse den Tag, 60, Schwester Branham
Niliweza kumuuliza, nikamuuliza sasa, dada Branham, wakati ndugu Branham alikuwa ngali hai, ulikuwa ukijua kitu gani kilikuwa kihusika? Akaniambia hapana, hapana, nilikuwa sijue kitu. Sasa nataka kusema nini hapa?
Es gibt
Leo kuna watu ambao
Jahre verschlafen haben.
waliolala katika hii miaka yote, lakini sasa wanakuja na hawajue na hawatambue namna au hali, na wanaleta shida na masumbufu katika ufalme wa Mungu, na wanafanya kukubalisha ambayo sio na uhakika na ambayo haina hata msingi.
Alles
Yote ambayo Mungu anayofanya yote yatakuwa ikitembea moja kwa moja na neno lake.
einstimmen.
Noa aliingia, lakini
Ankündigung
mbele kulikuwa kwanza utangazaji ya kwamba mvua itanyesha. Loti alitoka, lakini kulikuwa tangazo kwamba nataka kuunguza Sodoma na Gomora. Kulikuwa kwanza utangazaji, na mambo hayo mawili yalifanyika kama vile Mungu alivyokuwa ameyasema mbele. Na hiyo kitu moja kinapaswa kurudilia na kitajirudia tena katika kizazi hiki. Wakati huduma
und die Aufgabe, die Gott sich gestellt hat, seine Vollendung gefunden
kuhusu kazi ambayo Mungu aliyokuwa ametoa itakapokuwa na umalizika kwake na kufika mwisho wake, kanisa itanyakuliwa kama vile Loti alipotoka na Noa alipoingia, kama vile alivyo Noa alipoingia, alivyoingia na Loti alivyotoka. Na ndugu Branham aliweza kusema waziwazi ya kwamba mmoja alitoka na mwingine akaingia, na hiyo ndiyo alama ya kwamba
herauskommt,
na hiyo inamaanisha kwamba bibi harusi naye anatoka katika madhehebu yote na anaingia katika bibi harusi, kwa sababu katika yeye ndiyo tunapata na tunakuwa katika usalama. Kwa maana lakini kwa mwisho kunapaswa kubadilishwa na kugeuzwa na kunyakuliwa, na kisha baadaye moto unapaswa kushuka nyuma ya unyakuo.
das ist alles schon
Kama kuna mtu anasema hiyo yote ishaka kufanyika na tazama hatuweza kungoja kitu fulani, lakini sio hivyo. Lakini mambo yote yatafanyika na kutendeka katika utaratibu kama vile Mungu alivyosema.
Schaut
Angalia au piga jicho pamoja nami katika Mathayo sura 24. Mathayo sura 24.
hier ist zunächst
Hapo unasema kwanza kuhusu wale ambao watakaoonekana na watakaofanya maalama na maajabu wakisema ya kwamba iko katika jangwa na kadhalika. Lakini kwenye mstari wa 27, Mathayo 24 mstari wa 27,
wird es auch mit der Ankunft des Menschensohnes sein.
kwa maana kama
Und jetzt kommt hier die gleiche
na hivyo itakavyokuwa katika, itakuwa hivyo kwa wakati wa kuja kwa kama vile mwana wa mtu.
die Geier. Genau
Katika mstari wa 37 ya Luka 17 ya kwamba mahali
ist derselbe, der wieder
kulipo mwili na ni hapo ndipo
die Seinen, denen er sich
tai itakusanyika. Na ni hivyo hivyo
heimzuholen.
kwa wale ambao jifunulia kwao kuna tofauti au muda mfupi katikati ya ufunuo
Unterschied Offenbarung und Heim zwischen dem, was an
na kurudishwa nyumbani kupitia unyakuo. Kwa maana yale yanapaswa kuonyeshwa na kutangazwa na kuonekana, na kisha baadaye mpaka mambo hayo yote kumalizika.
bis die Sache vollendet werden kann.
Katika wakati huo kuna
Herausrufung,
mwito kutoka, kuna mafundisho yetu, kuna mwito ya kutoka, kuna mafundisho ambayo yanapaswa kuletwa na mafundisho na kufunuliwa. Na tunapaswa kuomboa hii muda, tunapaswa kuomboa muda huo. Na tunajua nyuma ya unyakuo kuna kuja sasa ziki kubwa, Na hapo sasa mbingu inapoteza nuru yake na jua inapoteza nuru yake, na jua inageuka kuwa
Der Mond scheint nicht mehr
giza na mwezi inageuka kuwa damu. Na kisha wanasema Ufunuo sura 6 mstari wa 12.
und sie
Oh, waona Bwana shaka kuja. Oh, wote wanafanya hiyo mambo yote. Lakini wanasema sema mambo hiyo. Wanasema hiyo yote bila mambo ambayo inaambatanishwa na hiyo haijaweza kuonekana. Siwezi kuvumilia mambo hayo. Kama mtu anawazia, anakuelewa kwamba kama mtu anaweza kuelewa na kutambua kwamba Mungu ni mtakatifu kama vile neno lake lilivyo takatifu, hawezi kutenganisha maandiko matakatifu, naye anapaswa kupanga mambo yote ya andiko kama vile alivyokuwa ameandikwa na kuonekana na Mungu mwenyewe. Tuelewe ya kwamba nyuma ya unyakuo kuna kuja siku ya ziki, kama vile inaandikwa kwamba muombe ili muweze kuepuka yale yote ambayo pasha kufika juu ya dunia yote nzima. Luka 21 mstari wa 36. Luka 21, mnaweza kusoma hiyo nyote. Luka 21 mstari wa 36. Lakini tunataka kusoma andiko inayofuata ya Mathayo sura 24. Inaandikwa hapa ni kusema Mathayo 24 mstari wa 29 sasa.
Vers 29. Sogleich aber
Lakini mara moja nyuma ya mateso ya siku ile, jua litatiwa giza, wala mwezi hautatoa nuru yake, na nyota zitaanguka toka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika.
Und
Halafu alama ya mwana wa mtu itaonekana mbinguni,
dann werden alle
na mataifa yote ya dunia wataomboleza, nao wataona mwana wa mtu akikuja katika mawingu ya mbingu pamoja na uwezo na utukufu mkubwa.
zwei
Kuna kuwa hapa kuna kuja kuwili tofauti. Moja inazungumza kuhusu unyakuo, wawili watakuwa kwenye kitanda moja, wawili watasaga kwenye jiwe moja, wawili watakuwa katika shamba moja, moja atachukuliwa mwingine ataachwa.
spricht von der zwei werden hier im Anschluss an die Drangsalzzeit
Hapa wakati sasa hapa nyuma ya ziki kubwa hapa nahusu kurudi kwake kwa mataifa ya Wayuda, kwa taifa la Wayuda.
um sein Wiederkommen. Und lasst mich
Numuliache niweze kusomea hiyo katika nuru yote mzima ya neno la Mungu inaweza kuwajulisha kwamba anatakuja ili aweze kuturudisha katika nyumba katika unyakuo, lakini mbele hiyo, mbele ya ziki kubwa, lakini tena kuja hiyo kuja ya kiagizo hiyo ya kiungu, lakini baada ya hiyo ziki kubwa ndipo jua na mwezi inapoteza nuru yake na nyota zitaanguka kutoka mbinguni na mbingu na nguvu za mbinguni zitaweza kutikisika. Na hapo sasa ndipo inaandikwa
Zeichen des Menschensohnes
kwenye mstari wa 13, halafu alama ya mwana wa mtu itaonekana mbinguni na mataifa yote ya dunia wataomboleza. Na kama mtu anasema, oh, mwana wa mtu ashakarudi, bibi harusi angali hapa duniani, maziki au ziki kubwa haijaweza kuanza, haijaweza kufanyika. Hakuna ziki, hakuna kizazi ambacho kilio hapa duniani za kuteseka, hakuna za kuungua, hakuna mtu anaweza kuweza kuona alama ya mwana wa mtu mbinguni. Lakini leo ingali hivyo, hakuna mtu angali, hakuna mtu analia, hakuna mtu anaungua, lakini wote wangali na furaha. Lakini kuna watu wanaoweza kwamba yote yamekwisha kufanyika,
dass es in der Tat geschehen.
Na sio kwamba hiyo yote kufanyika katika matendo. Hapana, Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Tufungue sasa neno hili ambayo tumekwisha kusoma katika sura moja ya Ufunuo, na mtaona ya kwamba kuja hiyo inasemeka hiyo inasema hiyo kitu moja kama hii yale ambayo tumekwisha kusoma hapa. Ufunuo sura 1 mstari wa 7. Mstari wa 7.
Seht, er kommt
Tazama, anakuja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao na wale ambao walimchoma, na mataifa yote ya dunia wataomboleza kwa ajili yake.
die, welche ihn durchstochen.
Ndiyo na amina.
Aber zu dem Zeitpunkt
Lakini kwa wakati huo anakuja kama vile Bwana, kama vile mweza yote. Mniwache niweze kuwasomea mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, Bwana,
Gott der Herr, der da
mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anasema Bwana Mungu Mwenyezi, yeye aliye sasa na aliyekuja na aliyekuwa na atakayekuja, Mwenyezi. Sasa haiwezekani kuweza kupita pembeni ya mambo haya. Nabii Zakaria anasema nini? Watamtazama yule waliochubua, na kila kabila itaweza kuungua na kuomboleza juu yake. Zekaria 12 mstari wa 10.
Inaandikwa mambo yote inaandikwa katika Biblia vizuri vizuri, na tunaona hayo yote yanatugusa sana, kama vile Mungu, kama vile manabii na wamitume, iwe katika mainjili, iwe katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, na yote ilikuwa imepangwa vizuri na kutembea vizuri vizuri kwa namna njema, lakini tu tunapaswa kukubaliana katika hiyo umoja wa kiungu,
Und das
na hiyo haifanyiki hapa
das muss im Herzen.
hiyo haifanyiki hapa katika kichwa, haifanyiki katika kichwa, lakini inafanyika ndani ya moyo kupitia Roho Mtakatifu. Wakati Bwana atakaporudi
Auch für die, also die Juden, die ihn durchstochen,
akionekana kwa macho yote na pia kwa wale wa Yuda ambao waliweza kumchubua, na hapo itakuwa kuja kwengine, itakuwa tena kutakuwa kuja kutakuwa kwanza kuja kwake kuchukua bibi harusi kumtoka katika mataifa, lakini watamuona yeye waliomchubua, waliomchoma, watamuuliza hii
zu offenbaren. Und er wird sagen, Hause
vidonda vilitoka wapi?
angebracht.
Naye atajibu kwamba nilivipata katika nyumba ya warafiki zangu. Nao watamtazama na kumwona yeye waliomchoma, na wataugua, wataomboleza kama vile wanavyoomboleza kwa mtoto wa pekee. Zekaria 12 mstari wa 10. Tunaposoma maneno haya tunapaswa kusema kwamba pia mpumbavu hawezi kupotea na kudanganya, lakini kama tunaweza kuwa na nia njema kuweza kufuata nyayo za kiungu za neno lililofunuliwa, haitoshe kuweza kutoa matamshi hapa katika hali yake na kuweza kuweka na kupatia mamlaka juu ya kitu fulani na kusema oh, nabii alisema.
Ein Zitat gesagt.
Nabii hakusema, lakini nyinyi mnamsemesha kitu kingine, naye hakusema kitu kingine ila yale ambayo Mungu aliyokuwa amesema kupitia manabii wote na wamitume wote, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Yale ambayo Mungu aliyosema itakuwa na itakuwa siku zote ikikubaliana na kutembea pamoja. Kusema
Wir warten,
leo tungali tunangoja kumalizika.
soweit ich es beurteilen,
Kwa wakati wote naweza kusema mwito wa kuita haijaweza kufanyika katika ujao wake.
einmal die Herausforderung. Gott hat
Katika ujao wake Mungu aliita kabila kutoka, na naweza kuisema kwa namna hii ili tuweze kuwa na uwezo ya kuweza kusikilizisha na kuweza kuchukua katika ulimwengu mzima hii mwito ya kutoka na kuchukua mwito ya kutoka. Na ni hivyo ndivyo Mungu alikuwa akitenda siku zote. Ndugu Branham
die in vielen Städten
hakukuwa na kusanyiko moja na watu walikuwa wakisimama nyuma yake katika hiyo hesabu nyingi katika nchi yote nzima, ni miji yote nzima, na kuweza kuchukua hiyo ujumbe katika ulimwengu mzima. Na Mungu alifanya ili nasi tuweze kuchukua hiyo ujumbe katika ulimwengu mzima, na ili chakula iweze kuwekwa katika gala tuweze kuigawa kwa neema. Ona jinsi tunapaswa kushukuru, kwa maana Mungu aliweza kutusaidia na neema kubwa kama hii, na
sein Wort und in
aliweza kutuongoza katika neno lake na mapenzi yake. Na ndiyo maana
all diese Schüsse, die nicht in
yote hizi mashambulizi zote zisizo katika pori, lakini pia kuna shambulizi ambayo nayogusa, lakini pia hiyo nayo ni alama njema ya kwamba Mungu ana mpango kwa ajili yetu, na kama tunaweza kuwa shambulizi ya wote ya hawa watu wote. Na siseme hii kwa kuwazia tu, lakini nasema hii kwa maana ni kweli. Mungu ana mpango na hakuna mambo ya kubahatisha kwa Mungu. Maana nyingi tunapaswa kuisema wakati fulani, lakini Mungu yeye haone hivyo. Kwa Mungu mambo yote imekwisha kupangwa, na sisi ni sehemu ya hiyo mpango wa kiungu. Mungu alitaka ili iweze kuwa hivyo, ili neno lake lilofunuliwa
in die ganze
liweze kutangazwa ndani ya ulimwengu mzima, liweze kuchukuliwa katika ulimwengu mzima, na sio kama vile tafsiri na si maoni, lakini utangazaji wa shauri yote ya Mungu kwenye nuru za kweli zilizofunuliwa ambazo Mungu aliweka tena upya juu ya kinara cha taa katika wakati huu.
im Licht Wir können unmöglich in dem alten Fahrwasser weiter
Haiwezekani tuendelee kuogelea katika maji ya zamani. Tumetoka na tupashe kuchukua tena tukiwa na vazi ya zamani ya Babiloni ambamo ndani mwake mambo fulani yanafichwa ndani, lakini tuweza kutoshwa ndani ya Babiloni na pisha tulitoshwa ndani ya Babiloni na Babiloni imetoshwa ndani mwetu.
Babylon aus Sollen wir denn
Na sasa tunapasha kuwa wazi, tunapasha kuwa wazi kuliko hayo. Wangapi waliweza kutoka katika Babiloni katika wakati huo, na kisha tena baadaye wakaweza kuleta tena mambo mengine huko,
Sie haben alte Dinge aus Babylon
na waliweza kuchukua mambo ya zamani ya Babiloni.
und
Tazama utatu na hizi mabatizo zote na mambo yote sio kuwa ya kibiblia,
um die ganze
hizi maubatizo zote na mambo yote sio kuwa ya Biblia. Lakini Mungu alituma nabii ili aweze kututoa ndani ya mambo hayo, ili aweze kutupatia uhuru ili aweze kutuonyesha ni mahali gani mambo yaliweza kutembea vibaya, ili aweze kufanya kukosoaji.
um eine Korrektur
Na kwa neema tunapaswa kuitambua na kuweza kuikubali kwa ndani na kuweza kufanya na kusema, Bwana, fanya hivyo tena kwa namna ya kimajabu. Na ni hivyo ndivyo ulivyoahidi katika neno lako, na ni hivyo ndivyo tunaiona pia ikitendeka. Injili ya ufalme
muss allen Völkern.
inapaswa kuhubiriwa katika mataifa yote kama vile ushuhuda. Mathayo sura 24 mstari 14. Na sio injili ingine, lakini hii injili ni injili ya kiungu, injili inayoleta furaha ya kiungu, injili iliyo ndani yote ambayo Mungu aliyoahidi. Na hapo sasa nasi tutafurahi, ijapokuwa mateso, ijapokuwa kueleweka vibaya, ijapokuwa yote iliyo katika njia.
Wir haben ein Ziel vor
Tuna lengo mmoja katika kichwa, tunamjua ni nani tunayeamini, tunajua nani aliyetuzungumzia, na tunashukuru kwa maana tunaweza kumfuata.
folgen dürfen. So Gott
Kama Mungu anatupatia neema yake, tutaweka mambo hayo yote katika utaratibu juu ya mpango ya kimafundisho,
kommen wir her.
hatua kwa hatua au kidogo kwa kidogo, kwa msaada wa Mungu. Msiwaze kwamba nakuja hapa kwamba nikishajua mambo yote. Najua kidogo kuliko wote, lakini hapo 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 kunakuja nuru, hapo hapo kunakuja uvuvio, hapo hapo mambo inakuwa ikikutanana.
Dann kann man die
Na hapo sasa hauwezi tena kufumba macho, lakini naomba kuifungua, na hapo nuru inamwangika kwenye na kuingia katika kila andiko ya Biblia, na unaona uhusiano kama vile Mungu ye mwenyewe alivyotaka.
Bibelstelle müssen wir zugeben,
Na ndiyo tunapaswa kuikubali katika Agano lote la Kale na katika mainjili inahusu Wayahudi na kuhusu yale ambayo iliyopangwa kwa ajili ya mataifa na ambayo yaliyofanyika katika wakati huo na yale iliyofanyika
Zerstörung, wo geschrieben steht, wehe denen, die in der Zeit
katika mwaka 70 nyuma ya Yesu Kristo, nyuma ya kubomolewa.
lehren müssen.
Inaandikwa kwamba ole kwa wale walio na mimba na wale wanaonyonyesha, eti muombe ili kukimbia kwenu kusikue katika wakati wa baridi au wakati wa Sabato.
Es ist nicht all die Dinge, so viel
Na si vyepesi kuweza kupanga mambo hayo, lakini mishaka pangwa. Inaomba tu Mungu alisema mambo mengi kwa wakati mfupi, lakini sasa tunapaswa kujua na kuomba Mungu atupatie muda, atupatie nuru ya kuweza kusema mambo haya yote kwa namna iliyo mfupi. Haleluya, utukufu kwa Mungu na heshima hiyo kwake, kwa maana yeye anaweza kushuka kwetu, anaweza kutupatia neema yake na tuweza kusimama chini ya damu ya mwana kondoo. Na kama vile tumekwisha kusoma kwa mwanzo,
Gott der Herr einen
Bwana Mungu alitoa kiapo, alikuja kama vile yeye msimamizi ili ahadi zake zote zitimilike,
ist als und das wird
na hayo yatafanyika kama vile yalivyofanyika kwa ajili ya Noa na kama vile yalivyofanyika kwa ajili ya Loti,
dass die Dinge, die buchstäblich angekündigt wurden, auch
na pia mambo yaliyokuwa yametangazwa nayo yaliweza kufanyika, na itakuwa hivyo hivyo wakati mwana wa mtu anapojifunua, anapojionyesha, na itakuwa hivyo wakati ufunuo wake katikati ya taifa lake itakapokuwa imefika kumalizika kwake na utimilifu wake na kwa mwisho wake.
Sohn sich
Na hapo sasa atajifunua ili aweze kuchukua na kujifunua kwa wale aweze, na ataweza kujifunua na ataweza kuchukua wale walio alioweza kujifunua kwao.
eine Gewalt
Haya sio maneno ya akili, haya sio tu mafundisho, lakini huu ni uhakika. Kubadilishwa itakuwa unyakuo, kubadilishwa itakuwa uhakika, ufufuko ilikuwa uhakika, na kupanda mbinguni itakuwa unyakuo, karamu ya harusi itakuwa ni uhakika.
das hinaufging in die Hochzeitsmahl das wird jetzt
Lakini sio tu mahubiri yote, lakini sasa ni mahubiri leo, ingali mahubiri, lakini tena itakuwa sasa utimilifu wa neno, na hiyo sasa itakuwa ni hiyo kitu moja yenyewe.
Si kitu cha ajabu, hamufurahi kwa maana Mungu aliweza kupatia neema kama hii. Hii imeweza kuwa wazi sana. Nakubalishwa. Acha Mungu awabariki. Amina.
Amen.
Tusimame na tuombe.
Beten.
Baba yule mbinguni, bila kujua yale ambayo nilipaswa kusema, nilikuja katika chumba hiki hapa Bwana, bila hata kushtarisha, bila hata kuwa na wazo moja ndani ya moyo wangu au ndani ya mawazo yangu. Bwana,
Du hast dein Volk
uliona taifa lako
und hast in Gnade
na ulituangalia kwa neema, unatufunza, unatusimamisha imara, unatujenga.
du Jeder Gottesdienst
Kila makusanyiko ya kiungu ina sababu ya kukua. Katika kila makusanyiko ya kiungu, katika ibada, katika makusanyiko unafanya kitu fulani cha kimaajabu. Na kwa ajili ya hiyo tunakushukuru na tunakuomba uendelee kufunua mapenzi yako na kuitimiza.
zu offenbaren, zu tun.
Fanya ili tuweze kuwa mpaka kwa mwisho, tuwe na sehemu katika yale unayofanya.
Was du tust.
Kukubaliana kwa ujao na kuingizwa kwa ujao katika yale ambayo unayoahidi na yale ambayo unayotimiza.
Habe Dank,
Ninakushukuru kwa maana uko karibu yetu sana, kwa maana unatuzungumzia, kwa maana mioyo yetu inawaka, kwa maana neno lako limetuzungumzia.
dass du mit uns,
Mungu mwaminifu, unajua mahitaji zote, unajua mahitaji zote, yote ambayo inayoweza kufanyika na kupitikana. Unajua majira yote Bwana. Sote pamoja tunakuomba katika saa hii, sana sana kwa ajili ya hali ya Autriche. Bwana na Mungu mwaminifu, una uwezo
jeden Fluch in
ya kugeuza laana yote kuwa baraka na kutoa hali yote na kuweza kutoa ufungulivu na kuwekwa huru na kuweza kutoa na kujifunua.
Wir bitten für alle,
Na tunakuomba,
da niederliegen,
naombea wale wote walio wagonjwa Bwana, uwe karibu yao, uwe mganga wao, ujifunue kama vile ulivyo. Kwa waliopotea wewe ni Mwokozi, kwa walio wagonjwa wewe ni mganga, wewe ni baba kwa watoto wako. Jifunue siku zote kama vile ulivyo. Bwana, tunakushukuru. Umegeuka yote kwa ajili ya wote. Unatufunza na unatuonya, unatukosoa, unatusimamisha imara, unatuita kutoka. Tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya unabii. Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu Branham.
Du hast den letzten Teil
Umeanza sehemu ya mwisho ya habari ya wokovu pamoja na yeye. Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo. Ulitutumia nabii Eliya mbele ya siku kubwa na ya kuogopesha ya Bwana iweze kufika.
Du hast uns auch
Ulituzungumzia
dass seine Botschaft
pia ya kwamba ujumbe wako ungepasha kuwa mtangulizi wa kuja kwako kwa pili. Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na tunasifu jina lako la utukufu. Na wakati ujumbe wako utakapofika kwa pembe ya mwisho ya dunia, na hapo sasa mlango utafungwa, na hapo utaturudisha nyumbani kwetu, na hukumu zitaanguka juu ya dunia hii. Bwana, tunakushukuru, tunakusifu. Hatutaki kusema kitu kingine. Mbele yetu kunapita picha ya utukufu. Haleluya! Kwa jina lako la ajabu. Bariki wazee na wa vijana. Acha maamuzi haya yaweze kukamatika ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako Bwana, ili tuweze kutambua hatari ya saha na tuweze kujua ujumbe na tutambue kwamba ujumbe na kugeuka kuwa ujumbe iliyo kubwa kwa ajili yetu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo. Hii siyo mafundisho iliyo wazi, lakini neno la Mungu linalojaa nguvu ambayo inaonekana katika wale wanaoliamini. Bwana mpendwa, unajua mioyo yote ambayo iliyoweza kuchafuliwa na mazungumzo ya watu hao na haya mambo yote yanayozunguka huko na huko.
Bwana, acha tuweze kutambua kwa neema yako ya kwamba ila mazungumzo pamoja na wewe, uhusiano pamoja na wewe na umoja pamoja na wewe ndio inaweza kutuongoza kwa lengo. Wewe Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe peke yako Bwana wetu. Na Mungu ni wa kweli. Mungu ni wa kweli. Kila mtu ambaye kuwa ni mdanganyifu na Mungu, lakini Mungu peke yake ndiye wa kweli. Mungu wangu, tusaidie ili uweze kututoa katika mikono ya wanadamu wote na utuongoze kwenye miguu yako. Na sasa tuweze kusikia yale nataka kusema, na kisha baadaye kutakuja ufunuo, mafundisho, na kisha sasa kutakuja tena nuru juu ya mambo hayo. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kundi yako ambayo iliweza kukomboa kwa damu yako, itakasiwe kwa ajili yako hapa mahali pote na duniani yote nzima. Bwana, Bwana, acha uweze kusikilizisha neno la nguvu ili adui aweze kuacha taifa lako liweze kwenda, kama vile wakati wa Musa agizo ilitolewa, acha taifa langu liende. Bwana, na hiyo itafanyika. Bwana, nakushukuru, nakusifu. Pokea utukufu, sifa na mabudu na heshima. Hayo yatafanyika, taifa lako litakwenda. Haleluya, haleluya. Sifa, heshima na utukufu na mabudu iwe kwa jina lako la ajabu na takatifu. Haleluya, haleluya. Baba uliye mbinguni, ninakuomba ingine mara moja upatie kila mtu hii nuru ya kiungu
Diese göttliche Klarheit schenkt,
na umueleweshe na kumwelewesha ni kitu gani kinachohusika sasa. Ni kusema
in den Gleichschritt
kujiweka kwenye hatua pamoja na wewe na neno lako lililofunuliwa, na kutembea kwa hatua moja na wewe na neno lako liweza kufunuliwa.
Worte,
Tuweze kukubaliana moja kwa moja neno lako liweza kuandikwa. Wewe ni Mungu wa neno lako. Neno lako lilitolewa na kuambiwa kwa manabii.
Fleisch
Ulijifanya mwili kama vile neno. Bwana, tunakushukuru na tunakusifu. Wewe mwenyewe na ahadi zako zote ziweze kuonekana ndani mwetu kwa sifa na utukufu wa jina lako
und zur Ehre wunderbaren
la ajabu na takatifu. Haleluya, amina.